Na mtazamaji wa Jatu Talk TV, karibu sana, na haya ni mahojiano ya wazi kabisa. Niko na mkuu wa wilaya ya Arusha mjini, mama yetu Sophia Mjema, lakini pia niko na meneja mkuu wa kampuni ya Jatu PLC. Tupate mawili matatu juu ya maonyesho haya ya wiki ya mavuno na ANZA NA EKARI MOJA. Tumekaribishwa katika huu mkoa wenye amani kabisa jijini Arusha, lakini mama yetu akasema hapana, siwezi nikawaacha Jatu PLC peke yao, ngoja nipate kuwatembelea katika mabanda yao. Niko nao hapa kuzungumza mawili matatu. Niende moja kwa moja kwa mama yetu kwa wilaya wa Arusha mjini, Mama Sophia Mjema. Mama, habari?
Nzuri tu, habari za kwako?
Salama kabisa. Karibu sana katika maonyesho yetu.
Asante sana, nashukuru.
Naam, lakini pia Jatu PLC tumekaribishwa katika jiji la Arusha. Tunashukuru sana kwa upendo na zote ambazo tumezipata katika huduma zote ambazo tumezipata katika mkoa wako. Straight kwenye maswali mawili matatu ambayo nataka niyafahamu kuhusiana na wilaya yako. Kwanza nitoe hongera kwa kuiweza Arusha kuwa tulivu sana.
Asante sana, mimi nashukuru na nashukuru nimepokelewa vizuri Arusha. Na kubwa sisi tunataka kuweka maendeleo. Kwa hiyo nafikiria maendeleo tunayaweka mbele. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kwenye barabara hiyo hiyo ya maendeleo kwanza.
Jatu PLC kampuni ya vijana kabisa, lakini pia ni kampuni ya umma, imetoa fursa kwa vijana wengi mkoani Arusha. Lakini katika wilaya yako ya Arusha mjini, Jatu PLC wakasema lazima tupeleke pale maadhimisho au maonyesho ya kihistoria kabisa. Unalizungumziaje kwanza hili jambo kubwa?
Kwanza kabisa ninawapongeza sana Jatu kwa wiki yao hiyo ya mavuno ambayo mmekuja na mikakati mizuri sana. Mkakati wa kutoa ekari moja kwenye shamba, mkakati wa kumpa mtu trekta kwa kumkopesha ili aweze kwenda kulima. Lakini kama mlivyosikia nimeongea pale nikasema katika ekari moja unaweza ukafanya mambo mengi sana. Unaweza ukalima chakula kingi au ukalima mboga mboga na ukafuga na ukaweka mabwawa ya samaki na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hili litawasaidia sana vijana wangu, kwa sababu hapa nina vijana wengi ambao bado wanalalamika kwamba kazi zimekuwa ngumu, wapo mjini hapa, lakini kuna wengine ambao wanabangaiza, na sisi tunapenda watu vijana wabangaiza, tunataka vijana wafanye kazi. Na sasa hili mtakalolifanya kwa leo litakuwa ni jambo ambalo limewaamsha vijana sasa waone kwamba kilimo kitaweza kuwatoa, kilimo kitaweza kuwaondoa katika umaskini na kuweka katika uchumi wa kati. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha wiki moja mtakachokuwa mnafanya kazi, sisi tutakuwa tunafuatilizia kwa karibu sana ili tuone wale ambao wameamua kupata eka moja za kukodisha, lakini pia kwenye kukodisha matrekta na kuangalia ni kilimo gani watakao kuwa kile wanacholima. Kwa hiyo kama mmevyosikia nimemuomba sana mwenzetu wa Jatu pamoja na Mrisho Mpoto kwamba isiwe mwisho, tuendelee zaidi kwa sababu tuna vijana wengi. Mimi kama hapa na kwangu kuna kata 25, lakini kuna hizi hapa za mjini, lakini kuna zile za pembezoni ambazo kule pia kunahitajika kilimo. Kuna shida pia ya ardhi sana hapa. Kuna ardhi ambazo sehemu zingine bado watu wanaendelea kuona kwamba ardhi haziwatoshi. Kwa sasa katika ile ambazo hizi kuna hizo eka 50,000 kama sikosei, ambazo ndio zimetolewa, itakuwa ni jambo ambalo litawasaidia sana vijana, kina mama, lakini hata na kina wazee wengine ambao wanaotaka kulima, kwa sababu sio watu wote wana ardhi hapa. Utakuta changamoto kubwa hapa Arusha ni ardhi, na wanapogombana unakuta mtu anataka ardhi kwa sababu ya kilimo. Kwa hiyo hili litakuwa nafikiri ni jambo jema ambalo linaweza kufanyika. Kwanza kabisa ukumbuke kwamba tuna vyuo vyetu vya VETA, tuna vyuo vingine ambavyo vipo. Bahati mbaya sana huku kwenye vyuo vingine ambavyo vya kilimo ambavyo vijana wanaweza kufuatilizia. Kubwa tunachotaka kuambia vijana ambao wale wanazurura zurura tu, wakiwa wanaona kwamba hawana kazi ya kufanya, waje tu kwenye manispaa. Lakini sisi tunapokwenda kwenye ziara, kazi yetu tunaposimama kwenye majukwaa ni kuyatangaza hayo kwamba manispaa ipo, inakuja kwako, inakuja kukupa mawazo ya kufanya 1 2 3, na hasa ni kilimo. Kilimo kwa kweli kinatoa watu, na mimi na uhakika ekari moja, kwa sababu kumbuka tukienda kwenye nane nane huwa tunatangaza ekari moja tu, hatusemagi kitu kikubwa zaidi hapo. Kwa hiyo hiyo eka moja hakuna mahali atakapokuwa maskini huyu, lazima kuna kitu kimoja kitamtoa. Kwa hiyo hili jambo tunaendelea kuliambia kwamba manispaa yetu isiishie tu kwenye maonyesho, isipokuwa izunguke kwenye kata hizo na kupeleka ujumbe, lakini pia kwenye shule. Kama kwenye maeneo yale ya shule ambayo tunayaona kuna shule zetu zingine ziko nje ya kidogo ya mji, waweke na wenyewe vitu kama hivyo. Eka hiyo hiyo moja. Mimi nimependa sana hii wazo la eka moja. Eka hiyo hiyo moja wawafundishe wale vijana ili wakitoka pale Wasiwe ni watu ambao wanategemea kwamba sasa nataka kwenda ofisini kwenda kuajiriwa. Ofisi zetu hizi za ajira ni watu wachache sana, sio wote ambao wanaweza kaenda. Na hata wakati tunasubiri unakuta vijana wengi, mtu ana makaratasi yake anasema nimesoma mimi, nimepata diploma, nimemaliza degree na masters, sijapata kazi. Lakini ona kuna mahali hapa ambapo unajiajiri, wala hungojei tena hiyo pesa ya kuenda kulipwa mwisho wa mwezi, lakini hii unaenda kujiajiri na utaweza na wewe kuajiri wenzako.
Nikushukuru sana mama.
Asante sana.
Naam, huyo ni mkuu wa wilaya wa Arusha mjini mama yetu Sophia Mjema akifafanua kwa karibu kabisa na uelewa wake mkubwa juu ya masuala mazima ya Jatu PLC. Ninaye hapa meneja mkuu wa kampuni ya Jatu PLC. Kutoka kwake nahitaji kutoa tu shukrani, lakini pia yeye binafsi azungumze mawili matatu kuhusiana na ukaribisho wa viongozi katika mkoa huu wa Arusha pamoja na wilaya hii ya Arusha mjini, lakini pia serikali kwa ujumla, na anaizungumziaje ukaribisho aliopata kutoka kwao. Karibu meneja.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ni mshukuru sana sana mama yetu mkuu wa wilaya, mama yetu Sophia Mjema, mheshimiwa, kwa sababu toka tumefika tumeanza kampeni tulikuwa tukimuomba na kumuomba sana aweze kukaribia katika maonesho haya, kwa sababu ni maonesho ya kwanza kwa upande wa kampuni yetu ya Jatu kanda ya Kaskazini. Tumeanza na mkoa wa Arusha kwa sababu mara nyingi kule Dar es Salaam tunapokea simu na maombi mengi, jamani, kilimo hakipo Dar es Salaam, kilimo hakipo kwenye maofisi, mmekaa kwa maofisini, hebu tokeni basi mtutembelee kukanda kaskazini, Kilimanjaro, Tanga na Manyara. Basi tukasema hebu tutoke twende tukaanze na Arusha kwa sababu ofisi iko Arusha, basi wadau wengine wote tuwakaribishe kwa sababu peke yetu sisi kama sisi serikali tusingefika leo. Kwa hiyo tuishukuru serikali na nishukuru sana serikali ya mkoa wa Arusha kwa sababu si jambo jepesi kumpata mheshimiwa alivyo na majukumu mengi kuja na mstahiki meya, maanake serikali yote imetupokea kwa mikono miwili. Kikubwa tu niendelee kusisitiza wananchi na wadau wengine, sisi ni vijana, tumeweza kulelewa na serikali, tuwe ni mfano sasa kwa vijana wengine na wadau wengine ambao wanahisi kwamba hayawezekani. Na si lazima uende tu kulia serikali wakuwezeshe. Ukipewa maelekezo, ukapewa na njia, basi tufuate yale tunayoelezwa na kuyatenda kwa vitendo, na natumai tutafikia malengo. Kwa nimshukuru sana mkuu wa wilaya kwa ujio wake katika maonesho haya ambayo sisi tunaweka tamati ni tarehe 5 mwezi wa 9. Bado tuko hapa, akipata tena muda tunamkaribisha apite, tunakutusalimu, tutaendelea kufurahi kwa sababu yeye ndo anatuweka hapa, tunakuwa na amani na furaha wakati wote.
Na meneja, ya mwisho kabisa, ahadi yako kwa mkuu wa wilaya lakini kwa serikali kwa ujumla, maonyesho haya ili kuwa endelevu sasa, yasiwe tu yanaishia hapa, mmeweka mikakati gani kuendeleza haya maonyesho?
Maonesho haya nimesema ndio tumeanza na kanda kaskazini. Nikitoka hapa naelekea Kilimanjaro Moshi, na uzuri Kilimanjaro kule ni nyumbani, ni mzaliwa kule. Kwa hiyo siwezi nikapaacha nyumbani. Nimekuja kuanza huku kwa sababu pale walipo na wanachama, wana kampuni, wanahisa, tuanzie hapa, alafu tuelekee na mikoa mingine. Kwa hiyo huu ni mwanzo. Mwakani pia tutakuwa tunaendelea, hatuishi hapa kwa sababu kila mwezi wa 8 ni mwezi wetu sisi wa mavuno. Kwa hiyo ndio maana tukaja na kauli mbiu ya wiki ya mavuno. Nadhani ulikuwepo tarehe 7 tulitoa mrejesho wa mahindi eka moja, tulitoa gunia 23, mpunga gunia 22. Tarehe 20 tutakuwa Dodoma, tunatoa mrejesho wa maharage na alizeti. Kwa hiyo pia nitamwalika tena na mama yetu akipata nafasi tutakuwa Dodoma pale, aje pia tusalimie, kwa sababu hiki tulichokianza ni lazima tukiishi, kwa sababu kampuni kuingia kwenye soko la hisa na kuwa na wanahisa ambao asilimia 98 ni Watanzania, wajasiriamali, vijana, wakulima wadogo wadogo ambao wanamiliki kampuni kwa asilimia 98, ni lazima mamlaka ya masoko ya dhamana na mitaji na soko la hisa Dar es Salaam basi lione yale ambayo tunaoyafanya na kufuata sheria na taratibu za nchi, kwa sababu sisi tumesoma, lazima tutumie elimu na kuifikia jamii na kuhakikisha kwamba yale ambayo tunapewa maelekezo tuyaishi kama serikali inavyosema. Na serikali huwa ni sikivu, unapoonyesha njia basi serikali nayo pia inakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nashukuru sana mkuu, naendelea kusisitiza kwamba tutakuwa tukishirikiana na serikali ili kuweza kuifikia Tanzania nzima, kila mkoa, kila wilaya, tuweke kilimo, tuweke kiwanda, tuwe na soko la uhakika, kwa sababu chakula ndio mahitaji ya mwanadamu ya msingi. Chakula ni lazima. Tuwe na usalama wa chakula kwenye nchi yetu, tupate malighafi za viwanda, tutengeneze ajira nyingi za kudumu, lakini mwisho wa siku basi tuweze kukuza na pato la taifa, kwa sababu kilimo kinachangia asilimia kubwa katika pato la taifa. Ndio maana Mheshimiwa Rais anasisitiza vijana, tokeni huko mliko, nendeni katafuteni kazi za kufanya hasa kwenye kilimo ili muweze kupewa misaada na serikali. Sasa tuanze, ndipo tuombe serikali tusaidie, sio kukaa na kulalamika kwamba serikali haitusaidii. Kwa vijana tuamke.
Nakushukuru sana meneja. Naam, shukrani ziende kwa serikali, shukrani ziende kwa mkuu wa mkoa, shukrani ziende kwa mkuu wa wilaya ya Arusha mjini. Mimi naitwa Muna Shwai, niko na Elisha Cornel Gaula. Tunasema wiki ya mavuno anza na ekari moja Jatu PLC, tunakukaribisha sana.